Asanteni sana. Mimi nimefurahi sana kufika hapa, na baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu pamoja, napenda vile kumshukuru ndugu admin ama kiongozi wa kundi la CCM mpya Tanzania mpya. Nafikiri kama kwa kumbukumbu zangu, kipindi kile unaanzisha kundi hili tuliwasiliana, tukaanza, nikatoa wazo langu kwamba hebu tuweke kundi hili jina hili, unakumbuka? Kwa hiyo nikasema hebu tuweke CCM mpya Tanzania, ukalikubali wazo lao, ndio likawa hivyo wakati nilipokuwa huko nchini Urusi. Kwa hiyo nakushukuru sana kwa uongozi wako, na naona kwamba mambo kwenye kundi yanakwenda vyema, na vile vile nitambue uwepo wa mwenyekiti wa vijana wa wilaya ya Kinondoni, katibu kumradhi. Basi nimefurahi sana kufika hapa, na nafikiri kwamba ni unajua Waswahili wanasema penye watu pana mengi. Kwa hiyo tumekutana na watu na kuna mengi, na niwape tu salamu ambazo nzuri sana ni kwamba kule nchini Urusi mimi ni mlezi wa tawi la Patrice Lumumba la CCM lilikopo chuo cha Lumumba. Ni chuo ambacho kina mataifa zaidi ya 165, yani na maana nchi zote duniani ziko hapo. Lakini kwa upande mwingine wa sarafu kuna Watanzania ambao wanaishi huko nchini Urusi, ni wengi kadhaa kidogo. Kwa hiyo mimi vile ni makamu mwenyekiti wa diaspora ya Watanzania wote waliopo nchini Urusi. Kwa hiyo hapa salamu hizo, na tunaendelea na mchakato wa kulea tawi hilo, lakini tuna mpango, na hivi leo nilikuwa nilishafanya majadiliano na Kanali Lubinga, nilikutana naye mimi katibu wa siasa mahusiano ya kimataifa, Mheshimiwa Kanali Lubinga, nilionana naye na nikamweleza na nimempa mawazo kwamba tunataka kuanzisha tawi la CCM Urusi nzima, si chuo tu cha Patrice Lumumba, lakini ni Urusi nzima. Kwa hiyo na hivi leo nilipata kwenda hapo ofisi ya ndogo ya Lumumba nikapewa mwongozo mbalimbali, ilikuwa nipate kuonana na katibu mkuu, lakini alikuwa amerudi kutoka Uchina. Kwa hiyo na nilipata vile mwongozo kutoka na naibu katibu mkuu wa Zanzibar Dr. Mabodi, alinifahamisha msaidizi wa Dr. Shein juzi nilipokuwa Zanzibar kwamba nilimwambia kwamba jinsi gani shughuli tunazozifanya kule na upande mwingine wa shilingi jinsi gani tunaweza kuanzisha hili tawi la Urusi la CCM nzima. Yaani Waurusi wote vijana sasa ndio kuwakusanya ambao wanakuwa na tawi lao. Kwa hiyo hii itakuwa ni moja kwamba kupanua wigo wa Chama cha Mapinduzi. Lakini niseme kwamba mwaka huu kama yawezekana mnaangazia katika vyombo vya habari, ni kijana wa CCM na itakuwa ni historia kwa mara ya kwanza kabisa katika chuo cha Lumumba ambapo kuna sanamu la Lumumba pale katika ukombozi. Chuo hiki kilisaidia katika ukombozi wa Afrika na viongozi wakubwa wa Afrika walisoma hapo na bara la Asia walisoma hapo, lakini kwa upande mwingine baadhi ya viongozi wa dunia walitembelea hapo na marais. Kwa hiyo chuo hiki ni kikubwa sana. Ukisema Lumumba Afrika, basi wanajua Lumumba ni aina yake. Ni kwamba mwaka huu basi mwezi Novemba ujao tu kutakuwa na uchaguzi mkuu ambao utafanya kuchaguliwa kwa rais wa Waafrika wote chuo cha Lumumba. Na maana tunazungumzia nchi zote za Afrika ziko hapo. Na hivi nikwambieni kwamba jina langu lilopitishwa kwa rais wa Waafrika wote chuo cha Lumumba. Kwa hiyo itakuwa ni mara ya kwanza kwa Watanzania kushika nafasi hii. Itakuwa tunaonja rekodi. Mara zote washika nafasi hii ni watu kutoka nchi za Afrika Magharibi wanaoongea lugha ya Kifaransa. Kwa hiyo licha ya kuamini mwalimu na mhadhiri chuo kile, basi tunaweza tunapata mwakilishi kwamba rais wa Waafrika wote chuo cha Lumumba. Kwa maana unakuwa na mamlaka ya kukutana na mkuu wa chuo, mabalozi mbalimbali na kadha wa kadha. Kwa hiyo hizo ni salamu ambazo nimewaletea, na hivi sasa ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya kata ya Ruvu, ni mwenyekiti wa tawi la Ruvu Station. Na hivi juzi punde punde nimetoa taarifa kwamba muda si mrefu basi baada ya ziara ya Mheshimiwa Makamu wa Rais wataniteua kuwa makamu kuwa mwenyekiti wa kamati ya elimu ya wilaya ya Kibaha Vijijini. Nasikitika sana kwamba nimeruka kwenda Pwani kwa shughuli zangu, lakini ingekuwa Dar es Salaam ingekuwa nzuri zaidi, kwa sababu nimeshafanya makombe makubwa ya mpira kule yanaendelea sasa hivi. Nilimwarifu ndugu yangu hapa, tunaendelea kuhamasisha vijana na tumeshapeleka vitu mbalimbali. Hivyo nasema asante sana na nashukuru sana. Nafikiri tutaweza kuwasiliana na nipo pamoja.
Nanyi. Nasema asante sana.